Yes, karibu mwanamichezo wa UhondoTV uweze kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu masaa 24 kuweza kujipatia taarifa na matukio pamoja na ripoti mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jerema, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment iweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Moja kati ya story ambayo imeonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inahusu mwamuzi au refa ambaye atachezesha mchezo wa fainali raundi ya pili au hatua ya pili, ambayo tunasema kwamba mchezo ambao utakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Dar es Salaam Tanzania, wanarunya unaweza kumuita mnyama dhidi ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Sasa taarifa zimekuwa zinazungumza kwa kiasi kubwa, watu hawajapata taarifa sahihi, lakini Uhondo TV tumeweza kuona kwamba tuweze kuletea taarifa sahihi ambayo inahusu mwamuzi ambaye ataenda kuchezesha mchezo wa fainali raundi ya pili, mchezo ambao utafanyika katika dimba la Amani New Complex visiwani Zanzibar tarehe 25 mwezi wa 5 2025, Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jerema, the best presenter wa Uhondo TV. Shirikisho la soka barani Afrika yani CAF limemteua mwamuzi mwenye utata Dahane Beida kutoka Mauritania kuchezesha mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na RS Berkane ya nchini Morocco utakaopigwa wiki hii katika uwanja mpya wa New Amani Zanzibar. Beida anakumbukwa zaidi kwa tukio tata la Aprili 5, 2024 alipokataa bao la Stephane Aziz Ki wa Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mchezo wa pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja na mpira kuonekana kuvuka mstari wa goli baada ya shuti la dakika ya 58. Beida alikataa bao hilo hata baada ya kupitia mfumo wa VAR, yani video assistance of referee. Hatua hiyo ilizua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau wa soka. Kwa upande mwingine, ambapo mkondo wa kwanza wa fainali hiyo ulifanyika Jumamosi huko nchini Berkane, Morocco, ukichezeshwa na mwamuzi Pierre Grassin Aticho kutoka Gaboni akisaidiwa na Boris Maraise Disoga kutoka Gaboni na Eric Aimavo Aimir Yulichi kutoka Benini, huku refa wa akiba mezani akiwa Patrick Tangai Mabiame kutoka Gaboni. Kuteuliwa kwa Beida kwenye fainali hii kumeibua hisia mseto kutoka kwa mashabiki, hasa kutokana na kumbukumbu ya uamuzi wake uliopita dhidi ya timu kutoka Tanzania ambao ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria NBC Premier League. Itabakia kuonekana iwapo ataweza kusimamia mchezo huo kwa haki na ufanisi bila kuacha doa lolote kwenye tukio la kihistoria litakalofanyika visiwani Zanzibar. Yes, watu wameonekana kuzungumza kwa sababu tunaamini kwamba kuteuliwa kwa mwamuzi timizi kwamba CAF wameona kwamba ana sifa za kuwa mwamuzi bora, ndio maana ameteuliwa. Lakini to be honest, kwangu mimi bado nampa nafasi ya kuweza kufanya kitu kizuri kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunamfahamu kwamba ni miongoni mwa waamuzi ambao waga wanatera ile perfect results kwa kiasi kubwa kulingana na ile last decision ambayo amekuwa anaitoa. Lakini of course kumzungumzia ni mwamuzi mzuri ambaye ameonekana kuwa superb, ameonekana kuwa bora, lakini kuna vitu ambavyo amekuwa anavifanya watu wengi bado wana ile hofu, especially watu ambao wanatokea ukanda wa Afrika Mashariki zone. Tunasema kwamba mchezo ambao ulikutanisha Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria NBC Premier League, mchezo ambao ulizua gumzo kwa kiasi kubwa, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa waamini kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni refa ambaye yuko superb, refa ambaye ni bora kwa kiasi hicho, kwa sababu ni mwamuzi ambaye inamfuatia kwa kiasi kubwa, rekodi ambazo anazo, lazima useme kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakideserve. Lakini Lazima urespect na kile kitu ambacho maybe wachezaji wamekuwa wanajituma ndani ya kiwanja, kwa sababu to be honest, kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho nimekuwa naamini, of course lazima uamini kwamba quality of players, timu ambayo imejiandaa ndio ina nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa ubingwa au kuweza maybe kuchukua nafasi kubwa ya kuweza kuwa bingwa, kwa sababu tunaamini kwamba mwamuzi ni kama extra mind ambazo zinakuwa zinatengenezwa, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba ni international class coach ambaye ana uwezo mkubwa, lakini bado unampa nafasi ya kuweza kuonyesha kitu gani ambacho anacho. Of course madhaifu yanaweza akawepo, makosa yanaweza akawepo kwa mwamuzi, tunaamini kwamba ni binadamu. Of course kwenye football kuna makosa ya binadamu ambao maybe anaweza akaonyesha, lakini lazima tu respect kile kitu ambacho CAF wenyewe wameona kwamba huyu ana deserve kuchezesha fainali ya pili au raundi ya pili ambao itafanyika visiwani Zanzibar, New Amaan Complex tarehe 25 mwezi wa 5 2025. Kwao to be honest, kwangu mimi nampa nafasi kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakionyesha. Of course makosa ambayo alifanya kwenye mchezo uliopita Dar es Salaam Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, unaweza ukasema kwamba madhaifu yalikuwepo, lakini sio kila mwamuzi inabidi awe perfect. Tumeona timu kama Barcelona, Real Madrid, unaona kwamba kuna mwamuzi ambaye anateuliwa lakini anakataliwa. National Al Ahly pia kutokea Misri, dabi nyingi waamuzi wamekuwa anakataliwa, lakini to be honest huyu nampa nafasi, anaweza akaprove kitu gani ambacho anacho. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah.